Unaangalia Sadick TV. Unaangalia Sadick TV. Unaangalia Sadick TV. Sadick TV, manhaj ya Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafi wa umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحا الظلمة، أنار الطريق وأبان السبيل، تركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وسلم. يقول ربنا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. يقول صلى الله عليه وسلم: فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله لي وإياكم من البدعة وعذاب النار. روى علي بن أبي طالب وسهل بن سعد الساعدي وجابر بن عبد الله وأنس بن مالك رضي الله عنهم جميعا قالوا: جاء جبريل عليه الصلاة والسلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناؤه عن الناس. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ningependa katika juma hili la leo tusome hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ili iwe ni zingatio na ni ujumbe wetu wote kwa pamoja kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi sema Abdullah Sahl bin Sa'id As-Sa'idi na Jabir bin Abdullah wa Ali bin Abi Talib wa Anas bin Malik, hawa wote ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopokea hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema ya kwamba jaa Jibril alayhi salatu wassalam, alikuja Jibril alayhi salatu wassalam ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, kisha akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, aish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi vyovyote utakavyoishi, lakini tambua kwamba wewe ni mfu mtarajiwa, utakufa tu. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, kisha mpende yeyote unayempenda kwa vile utakavyompenda, lakini tambua ya kwamba huyu utakuja kutengana naye yule umpendaye. Wa'mal ma shi'ta, nafanya vyovyote utakavyofanya, lakini jua ya kwamba annaka majziyun bihi, hicho ulichokifanya utakuja kulipwa nacho siku ya Kiyama. Wa'lam, najua ya kwamba anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layl, kwamba cheo au heshima ya mu'min yapatikana na utukufu wa mu'min wapatikana pale ambapo atakapokuwa ni mwenye kusimama swala za usiku. Wa izzuhu istighnauhu anin nas, na utukufu wake na heshima yake aipata pale ambapo atakapotoshekwa na vile vilivyoko kwa watu, akawa havikodolei macho. Hii ndio hadithi niliyopendelea tuisome leo hii. Nani huu ni wasia wa malaika, naye ni Jibril alayhi salatu wassalam, akija akimuhusia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam masala haya matano, akimpa nasaha hizo. Kipindi hicho tambua, Qur'ani bado yashuka na aya zishataja hayo masala, lakini katika hali ya kuja kumpa nasaha mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja Jibril alayhi salatu wassalam na wasia akimwambia ya kwamba ya Muhammad, ewe Muhammad, aish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi vyovyote utakavyo wewe Muhammad, lakini tambua kwamba wewe vyovyote utakavyoishi, lakini wewe ni mfu, utakufa, hautoishi milele duniani. Maneno haya ya Jibril alayhi salatu wassalam ni kama pale Allah jalla wa ala alipomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka mayyit wa innahum mayyitun, hakika ya kwako wewe Muhammad ni mfu mtarajiwa, utakufa na umma wako vile vile nao vile vile watakufa. Au kama kauli ya Allah iliposema ya kwamba wama Muhammadun illa rasul, na wala hakuwa Muhammad isipokuwa yeye ni mtume wa Allah, illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul, washapita kabla yake mitume wengine wengi washapita. Allah tuuliza sisi, afa in mitta au qutila inqalabtum ala aqabikum, hivi imekuwa pindi atakapokufa yeye au atakapouliwa, basi mmekuwa nyinyi ni wenye kukengeuka katika ada zenu na maisha yenu kwenye dini yenu mkageuka? Si hivyo. Na kama aya ya Mwenyezi Mungu iliyotuambia ya kwamba kullu nafsi dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itayaonja mauti. Hakuna nafsi ambayo itakayobaki milele, bali sote mauti yatatufika tu. Kwa haya yote tunayokumbushwa, kumbushwa hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukawa tunakumbushwa sisi kama umma, ndipo pale Allah jalla wa ala akatwambia kwamba ya ayuha nnas ittaqu rabbakum wakhshaw yawma la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Basi msidanganyike nyinyi na maisha ya kidunia, na wala msidanganyike kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkaacha kumwabudia kwa sababu tu ya maladhat, ladha za dunia, matamanio ya dunia, mapenzi ya kuipenda dunia. La, msidanganyike na dunia. Kwa nini? Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, kwa sababu yale mliyokuweko nayo duniani ambayo yanakudanganyeni, ambayo yanatudanganya sote tukayaona kuwa ni mazuri, hayo yote yaisha. Wama inda Allahi baq, na yale yaliyokuweko kwa Allah ni yenye kubaki. Maashara Islam, enyi watukufu Islam, ni wasia wa Jibril alayhi salatu wassalam akitukumbusha sisi au akimkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia akumbushwapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasia huu umekuwa ni aula zaidi kwetu sisi. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi msidanganyike, yasikudanganyeni nyie maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, yakakudanganya maisha ya dunia mpaka ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, ukaachana na ibada, ukaachana na taa ya kumtii Allah kwa sababu ya hangaika yako ya duniani. Leo uko kule, leo uko huko, leo hangaika yako yote ni machumo tu ya dunia. Ma indakum yanfad, mliokuwa nayo yaisha, yaondoka. Wa ma inda Allah, na yale yaliyokuwepo kwa Allah ni yenye kubaki. Wasia wa pili, Jibril alayhi salatu wassalam amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ahbib man shit fa innaka mufariquh, na mpende yeyote utakavyompenda, mkeo, mwanao, wazazi wako, majamaa, marafiki. Lakini hawa wote tambua kwamba utakuja kutengana nao, kana kwamba Jibril alayhi salatu wassalam amwambia Mtume, kana kwamba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tia hima kwa rafiki ambaye hutotengana naye, si duniani na wala si kesho akhira. Tia hima kwa kumpenda rafiki ambaye hutopendana naye duniani wala sio akhira. Ni nani huyo rafiki ambaye hutotengana naye Kwa chochote kile. Al-amal, al-a'mal, matendo ya mja ndiyo ambayo atakayoambatana nayo. Yakulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ya kwamba, atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutba'u al-mayyit thalatha, maiti afatishwa na mambo matatu, afatwa yeye na mambo matatu. Fayarji'u al-ithnani wa yabqa ma'ahu wahid, kisha vinarejea, wanarejea wawili katika hao wenye kumfuata maiti, warejea wawili, kisha bakia naye pamoja jambo moja. Yattabi'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, atafuatwa yeye maiti wakati wa kumsindikiza maiti, atafuatwa yeye na watu wake, mali yake, ikiwa kama ni mwenye na mali. Wengine wanasaidiwa sana pia kutokana na hali zao, wachangiwa. Yawezekana mali simfuate kwa chochote, pamoja ya kwamba yeye hangaika yake siku zote kamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ajakufa hana nguruma sanda, pia unasaidiwa. Maasha, watu watakufata, jamaa zako, mali yako itakufata, lakini na matendo yako yakaa. Fayarji'u almal wal ahl, kisha ikarejea mali na watu uliokuwepo nao, marafiki watarejea. Baba atakuacha pale ulipo, mwanao uliyemzaa atakuacha, atachukua chepe na kusindikizia na mchanga na udongo, kisha nakuacha pale pale. Mali, magari yako yatarejea, yamepeleka mwili tu, kisha yanarejea kule. Nani anaobakia? Alwaratha, warithi ndio anakuja kurithi mali hizi. Maashara Islamu, hawa atakaporejea, nani atakayebaki na wewe? Al-amal ni matendo, al-a'mal, matendo ndiyo atakayobakia na wewe. Walidhalik Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, Jibril anamwambia Mtume, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, pende yoyote utakayempenda, lakini wewe ndio utatengana naye. Afadhali tie hima na kumpenda rafiki usiyetengana naye, ambaye ni matendo yako utakayoambatana nayo pale kaburini na siku ya Kiyama, kuliko rafiki ambaye utakuja kutengana naye. Yawezekana ukatengana naye hapa duniani au ukatengana naye siku ya Kiyama. Yaqulu rabbuna jalla wa ala, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Wapenda nao siku hiyo, marafiki siku ya Kiyama, baadhi kwa baadhi watakuwa ni maadui, isipokuwa wale wacha Mungu, wale wenye kupendana. Yule kampenda mwenzie, ima kwa sababu ya mali, ima kwa sababu ya cheo, ima kwa sababu ya sababu yoyote ile, lakini akawa ampoteza katika taa ya Allah. Allah atuambia al-akhilla yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqun, wapenda nao siku hiyo baadhi kwa baadhi watakuwa ni maadui isipokuwa wale wacha Mungu. Ndio pale itakuja kusema katika hali ya kuzozana wenyewe marafiki kwa marafiki, matadhalika yawm alqiyama, mtu atakuja kujutia, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, laita mimi nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu, kwani amenipoteza mimi katika utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariq, mpende yeyote unavyompenda, lakini jua wewe utatengana naye. Ibadallah, wangapi tunawapenda katika marafiki wakawa wanatupoteza nyakati za ibada zaingia, lakini kwa kuwa tumeambatana na rafiki yangu, nimeambatana na mke wangu, nimeambatana na watoto wangu, Nashindwa kutii maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani alisababishia huyu? Alafu nakuja kutengana naye siku ya Kiyama. Alwasiyatu thalith, wasia watatu. Maashara alislam, yaqulu Jibril alayhi salatu wassalam linabii sallallahu alayhi wasallam, wa'mal ma shi'ta, wa'mal ma shi'ta, nafanya utakavyo wewe Muhammad, fanya vyovyote unavyotaka, fa innaka majziyun bihi, lakini tambua vyovyote vile utakavyofanya wewe utakuja kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utakuja kulipwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Tadhakkar qawla Allah ta'ala, yakumbuke maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema ya kwamba yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yudhlamun. Kumbuka aya Mwenyezi Mungu aliyosema, siku itakapokuja kila nafsi kawa inazozana kwa nafsi yake yeye mwenyewe, kila mmoja kusema nafsi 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 nafsi, huku akiangalia nitaokoka vipi? Aina almafar, aina almustaqar, ila rabbika yawmaidhin almustaqar. Mwanadamu aliye nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu. Tujadilu kullu nafsin an nafsiha watuwaffa, kisha ijalipwe kila nafsi, watuwaffa kullu nafsin ma amilat, na kisha ijalipwe kila nafsi kwa kile ilichokitenda. Wa hum la yudhlamun, ilhali wao wote hawatudhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya yawmun adhim, hii ni siku nzito, siku ya kulipwa kila ulichokitenda, kila ulichokitenda. Qala Allah ta'ala, wanadau almawazin alqist liyawm alqiyama fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Siku itakapoweka mizani ya uadilifu, mawazin alqist, siku tutakapoiweka mizani ya uadilifu, mizani isiyodhulumu, mizani isiyotengwa kwa ajili ya dhulma, mawazin alqisti, mizani ya uadilifu, mawazin alqist liyawm alqiyama, kwa siku ya Kiyama. Fala tudlamu nafsun shay'a, Allah sema haitodhulumiwa nafsi kwa chochote kile, nafsi haitodhulumiwa kwa chochote. Kisha tutolea mfano Allah jalla wa ala, wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, hata kama iwe ni mfano wa chembe. Watu wasema uchungu, si uchungu, tumekosa tu jina lake sahihi, lakini ni kile dhambi ambayo dogo kushinda hata huyu mdudu chungu, labda haionekani dhambi hiyo isipokuwa kwa microscope. Ndio mithqala habba, mithqala habatin min khardalin ataina biha, hilo tutalileta siku ya Kiyama. Wakafaa bina hasib, natosha kwetu sisi juu ya kuhesabu waja wetu. Maasha fahiya yawmun adhim, hii ni siku nzito ambayo ausiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibril alayhi salatu wassalam, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, nafanya utakavyofanya, lakini tambua kwamba wewe utakuja kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya wailata ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira, wawajadu ma amilu hadira, kisha akayakuta yote aliyofanya akiwa kama yamehudhurishwa. Ya ibadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, ya ibadi, enyi waja wangu, katika hadithi al-Quds asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum Faman wajada khaira falyahmadillah waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Enyi waja wangu, hakika hayo ni matendo yenu, tumekuhifadhieni kwa ajili yenu, kisha tutakulipeni kwa matendo hayo. Faman wajada khaira falyahmadillah, yeyote atakayekutana na kheri basi namshukuru Mola wake. Faman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, tumemalizia kusema innama hiya a'malukum, hayo ni matendo yenu tumeyathibiti kwa ajili yenu. Thumma uwaffikum iyyaha, kisha nitakuja kukulipeni kwa matendo hayo. Faman wajada khaira falyahmadillah, yeyote atakayekutana siku hiyo na kheri, ikawa mizani yake daftari lake limejaa kheri, basi namshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu, yeyote atakayekutana kinyume na hivyo akawa hajakutana na kheri, basi asilaumu isipokuwa ilaumu nafsi yake. Kisha Jibril alayhi salatu wassalam amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'lam, najua ewe Muhammad, anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layl, jua ewe Muhammad, utukufu wa mu'min wapatikana kwenye kusimama kwake usiku. Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba, qiyamul layl da'abu salihin, kisimamo cha usiku ni desturi ya wema waliotangulia. Qiyamul layl hii ni desturi na ni ada ya wema waliotangulia. Na hii hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyokuwa masahaba zake. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, ni sehemu ndogo ya usiku wakiwa ni wenye kulala, lakini pindi inapokuja wakati wa asubuhi, basi humtaka msamaha Mola wao. Hawa ni masahaba. Kaifa kana Rasulullah, vipi ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aisha radhiallahu ta'ala anha asimulia, amejiwa yeye na Abdullah ibn Umar, huku Abdullah ibn Umar akimwambia, ya Aisha akhbirina bi'ajab ma ra'aiti an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ewe Aisha, tueleze sisi kitu cha ajabu ulichokiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat inna amrahu kulluhu kana ajaba, hakika mambo yake yote yalikuwa ni ajabu. Hata laila, usiku mmoja, ijaani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pindi aliponijia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kwenye zamu yangu, kisha akasimama usiku akaanza kusali, akalia akalia mpaka na karibia salatu alfajri. Mtume kamaliza kusali, ittaja fi shaqqihi alayman fi qibla, akiwa amekaa kwenye kibla chake akisubiria Bilal aje aadhini kwa ajili ya salatu alfajr. Mara Bilal aja amkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alia, akamuuliza, ya Rasulullah, ma yubkik, ewe Mtume wa Allah, kipi kinachokuliza? Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume, ya Bilal, walima la abki, ewe Bilali, kwa nini mimi nisilie? Waqad unzila hadhihi laila, ilhali imeteremshwa usiku huu, qawluhu ta'ala inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi السماوات wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila Subhanaka faqina adhaban nar. Ewe Bilal, kwa nini mimi nisilie wakati Allah usiku huu ameteremsha aya, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kutofautiana usiku na mchana, la ayati liulil albab, ni alama tosha ya uwepo wa Allah. Kwa nani? Kwa wale wenye na akili. Nani wenye na akili? Alladhina yadhkuruna Allah, ni wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, qiyaman, hali ya kuwa wamesimama, wa qu'udan, na hali ya kuwa wamekaa, wa ala junubihim, na wakiwa wamelalia mbavu zao, wa ala junubihim wayatafakkarun fi khalqi samawati wal ard, na wanafikiria katika uumbaji wa mbingu na ardhi, na wakisema rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Mola wetu hukuviumba hivi kimakosa, subhanak, takasifu ni wako wewe Allah, faqina adhaban nar, tukinge sisi na adhabu ya moto wa jahannam. Hakadha ibadallah, wa hakadha kana Rasulullah. Na mama Aisha amwelezea Mtume annahu, kwamba yeye Mtume alikuwa akisimama usiku pamoja ya kwamba amesamehewa madhambi yake yaliyopita na yanayokuja. Amuuliza, mbona shida hii ya Rasulullah? Kwa nini wapata taabu, wataabika kwa kasi gani, ilhali Allah kashakusamehe wewe? Mtume akamjibu, ataabika kwa nini? Kisimamo kingi wakati wa usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamjibu Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, alam akun abdan shakura, alam akun abdan shakura, hivi haitoshi mimi kuwa ni mja mwenye kushukuru, kumshukuru Mola wangu kwa neema aliyonipa. Hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-akhir, jambo la mwisho, wa'lam wa'izzuhu istighna'uhu 'anil nas, na heshima ya mu'min yapatikana pale ambapo atakapo toshekwa na vile vilivyoko kwa watu. Wangapi katika watu wamevua heshima zao? Sawa awe na elimu, sawa asiwe na elimu, sawa awe vyovyote atakavyokuwa, lakini kwa kuwa yeye hajatoshekwa na kile alichopangiwa na Allah, akawa yeye ni ombaomba, akashusha heshima yake mpaka labda wengine kumzimia simu fulani, huyo ombaomba awe na heshima asi, lakini kule clear lilfuqarai alladhina uhsinu fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Hawaombi ombi watu hivi hivi bila sababu. Kuomba kwao ni pale hakuna budi, kuomba kwao pale hakuna budi, lakini kule kuomba omba kwa wingi ikawa kwamba kunamvunjia mtu heshima yake, daraja lake. Na hii haichagui uwe ni mtu wa kawaida usiokuwa na elimu au sawasawa uwe na elimu, haijalishi ni elimu gani. Uwe ni shekhe usiwe shekhe, una elimu yako tu, mamasters ya huko, lakini ukishakuwa mazingira hayo tu ya kuombaomba, basi mazingira ni wewe kushusha heshima yako. Allah amwambia mtume wake, wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi aswaja minhum zahrata alhayati, na wala usikodoe macho yako kwa vile tulivyowaneemesha watu wengine. Minhum zahrata alhayati, miongoni mwao ni mapambo tu ya kidunia, hayana chochote. Minhum zahrata alhayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika, na riziki tokayo kwa Mola wako khairun, hiyo ni bora zaidi. Tosheka na kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا أجمعين، اللهم تب علينا أجمعين، اللهم تب علينا أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر